ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia walimatul ikhwani, chakula cha sherehe cha ndugu. Hii ndio itakuwa khutba yangu insha Allahu taala. Nafikiri kila mmoja anafahamu pindi jamaa yake anapokiandaa chakula kwa ajili ya kusherehekea au kwa ajili ya kufurahi kwa sababu ya kufanikiwa juu ya jambo fulani au kwa sababu ya kutimiza lengo lake fulani. Huu ni mfano tu ambao nimeamua kuutoa katika khutba yangu, lakini insha Allahu taala kadiri tunavyokwenda mutaelewa nimedhamiria nini na kukusudia nini katika upande wa chakula cha sherehe cha ndugu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, raaita sahana al-awwala, umeiona sahani ya kwanza, wakad wudia alayhi aljaru, sahani ile ya kwanza amewekewa jirani, mashwiyan, ni sahani ya nyama za kuchoma. Wa sahnu thani, na sahani ya pili, Kad wudia alayhi almas'ulu maqliyan, amewekewa mtu ambaye ana majukumu, mtu ambaye ana sifa ya uongozi, nyama ambayo kwamba ni ya kukaanga. Wathalithu alayhi sahibu almasjidi mahshiyan, lakini mtu wa tatu ni yule ambaye kwamba anayehudumia msikiti au ni mtu ambaye mwenye kusimamia majukumu ya msikiti. Huyu na yeye amewekewa sahani ambayo ni ya nyama iliyochanganywa na viungo tofauti tofauti. Warabiu alayhi sadiqul qadimu, lakini sahani ya nne amewekewa yule rafiki ambaye ni wa zamani, rafiki ambaye ni wa kitambo, masluqan, lakini yeye amewekewa nyama ya kuchemsha. Wal ajib, na ajabu iliyopo, anna alhudura, hakika wale waliohudhuria sehemu ile, yaakuluna min luhumi ajsadi ikhwanihim, wanakula kutokamana na mili ya ndugu zao, wayataladhadhuna wayafrahuna, na wanaona utamu wa nyama zile wanazokula, na vile vile wanafurahia kupitia nyama zile. Wakaanna al-amra tabi'iyun, kama kwamba lile jambo ni la kawaida, la harama fihi wala haraja, kwamba hakuna uharamu ndani yake na wala hakuna uzito wa jambo lolote wanalolifanya. Fama huwa mawqifuka min hadhihi alwalimati, ni upi msimamo wako kutokamana na chakula hiki cha sherehe? Malajabu ayuha alahibatu, ni lipi la kushangaza na kustaajabisha, fi hadha almawqifi, katika sehemu hii ambayo kwamba tunayosimama nayo. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wasiwasengenye wanadamu kuwasengenya wanadamu wenzao. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake maiti? Hii ni Suratul Hujurat aya nambari 12. Wengi nimewaacha hoi, hawaelewi sherehe hii ambayo naizungumzia ni sherehe ya aina gani. Wapenzi katika imani, sherehe hii ambayo naizungumzia hapa, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa muongozo, tayari Mwenyezi Mungu Jalla fi ula ametuwekea wazi. Ina maana hutuba yangu halisi nitazungumzia jambo la kusengenya. Waislamu wanapokuwa wamekaa wanamsengenya ndugu yao, ni sawasawa na wale watu ambao waliokaa kwenye chumba cha chakula wanakula vyakula mbalimbali. Yule amekaa na sahani yake ya nyama ya kuchoma, mwingine amekaa na sahani yake ya nyama ya kuchemsha, mwingine amekaa na nyama yake ambayo kwamba ni ya kukaanga, mwingine amekaa na nyama yake ambayo imechanganywa na viungo mbalimbali, vikiwepo kama viungo pilipili na kadhalika. Sasa unapokaa mahala pale unamsengenya ndugu yako Muislamu, hauna tofauti na yule ambaye aliyewekewa aina ya vyakula hivi ambavyo anavyovila, kwa sababu wewe ulokaa kumsengenya ndugu yako Muislamu unakula nyama ya ndugu yako maiti. Hakuna tofauti na yule aliyekaa aliyepewa nyama zile ambazo anazokula. Ndio hapa swali linakuja, mal farqu baina ma kanu yafalunahu, kuna tofauti gani ya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya fil majlisi, katika kile kikao chao, wama yafalunahu fi ghurfati taami, na yale wanayoyafanya katika kile chumba cha kula chakula. Kuna tofauti gani? Hawa Wamekaa wanakula nyama za mbuzi au za ng'ombe au za ngamia, ziwe za kuchemsha, za kukaanga, za kuchoma na kadhalika. Na hawa wengine wamekaa kwenye kikao chao wanakula nyama za ndugu zao ambao kwamba ni Waislamu wenzao. Nyama zile wanazokula pia kuna utofauti wa nyama zenyewe. Ina maana kuna za kukaanga, za kuchoma, za kuchemsha, za pilipili na kadhalika. Alaysa ma hadatha fil mujallisin, je, haikuwa kwa wale ambao kwamba waliokaa, wale ambao kwamba waliokuwa wamezunguka katika vikao vyao, huwa aklu lilahmi likhwani, ni jambo la kula nyama za ndugu zao, wa ma'siyatun lilazizi rrahmani, na kwamba wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walau qala qailun, na lau atasema msemaji mwenye kusema, nahnu lam natahaddath illa bilwaqi'i, sisi hatuzungumzi isipokuwa yale ambayo kwamba yaliyopo. Maana yake tayari yashamtokea mtu twayazungumza. Yani mfano mtu amezini, alafu watu wamekaa wanamzungumzia juu ya kuzini kwake. Mtu ameiba, alafu wanakaa wanamzungumzia juu ya kuiba kwake. Maana yake wanazungumza jambo ambalo lipo, yule mtu anayemzungumzia amelifanya. Sasa wanaposema masala kama haya, fanaqulu, tunasema hadhihi wallahi, jambo hili na apa kwa Mwenyezi Mungu, alghibatu biainiha, ni kusengenya kwa kiini chake na asli yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, atadhuruna malghibatu, je, mnajua masahaba zangu ni nini kusengenya? Dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa yale ambayo yatamuudhi na kumchukiza. Huko ndo kumsengenya ndugu yako. Unapokaa ukazungumza maneno yale unayoyazungumza, lau yule unayemzungumzia atakuja kuyasikia yale maneno, atakasirika na ataudhika, basi utambue hiyo ni tafsiri ya kusengenya. In kana fihi ma taqulu, ikiwa unayoyasema yuko nayo, faqad ightabtahu, hakika umemsengenya. Ikiwa yale unayoyasema yuko nayo kweli, basi umemsengenya. Wa in lam yakun fihi faqad bahatahu, na ikiwa hanayo unayoyazungumza kuhusu yule mtu, basi umemsingizia mtu huyo. Maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 2589. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 86. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, famal ghibatu, ni nini kusengenya? Huwa dhikruka lima fi akhika min as-sifati wal af'ali wal alqabi mimma yakrahu fi ghiyabihi, ni kule kumtaja ndugu yako kwa yale aliyokuwa nayo kutokamana na sifa mbovu mbalimbali na matendo mbalimbali mabovu anayoyafanya na majina mbalimbali ambayo ni mabaya uliyombandika, miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe hayuko, lau akivisikia atakasirika. Huku ndo kumsengenya mtu. Wa amma in lam yakun fihi ma dhakarta, ama ikiwa hanayo yule ambayo kwamba unayemzungumzia kwa ajili yake yeye, fakad bahatahu, hakika umemzulia na kumsingizia. Walbuhtanu, na kumzulia mtu, ashaddu lkadhibi, ndiyo uongo mkubwa zaidi. Wa hadha akbaru wa a'dhamu, na hili ndiyo jambo kubwa zaidi na ndiyo jambo baya zaidi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, takulu Aisha radhiyallahu anha, Anasema Mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qultu linnabii sallallahu alayhi wasallam, nilisema kumwambia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, hasbuka min Safiyata kadha wa kadha, imekutosha Mtume kutokamana na matatizo ya Safia, jambo fulani na jambo fulani ambalo analolifanya Safia. Wa asharat yani qasiratan, Mama Aisha akatoa ishara kwenye mazungumzo yake, anayazungumzia mapungufu na aibu za mke mwenzake. Huyo ni Mama Aisha radhiallahu anha, amekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa anamzungumzia mke mwenzake ambaye ni Safia, ya kwamba imekutosha kutokamana na aibu aliyokuwa nayo Safia, aibu fulani na aibu fulani na aibu fulani. Yani kama mfano wewe umekaa na mke wako mdogo, alafu mke wako mdogo anatoa aibu ya mke wako mkubwa ambaye ni mke mwenzake. Fasma madha qala an hadhihi al-ishara, hebu sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nini kutokamana na ishara aloitoa Aisha radhiyallahu anha, allati qalataha bisababi alghairati baina ad-darair, sababu ambayo iliyompelekea mpaka kusema ni wivu aliokuwa nao kwa mke mwenzake. Sasa yaangalie madhara ya kuyasema maneno yale. Faqala, Mtume akasema, laqad qulti kalimatan, hakika mke wangu Aisha umesema neno, lau muzijat bima'il bahri, lau neno hilo litakwenda kuchanganywa na maji ya bahari, lamazajatuhu, basi lile neno lingechanganyika na kuzidi kwenye bahari, kuondoa harufu ya bahari na kuondoa chumvi ya bahari. Lakini leo hatuoni uzito kuzungumzia aibu za wake zetu, hatuoni uzito kuzungumzia aibu za marafiki zetu, hatuoni uzito kuzungumzia kasoro na matatizo ya jamaa zetu. Mtu anakaa kwenye kikao anamsema ndugu yake, mtu anakaa kwenye kikao anatoa aibu ya mke wake, haoni uzito juu ya jambo kama hilo. Na ili hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maneno makali, lau maneno uloyasema Aisha yatachanganywa na maji ya bahari, basi maji ya bahari harufu yake ingepotea, chumvi yake ingepotea, kutokamana na uzito wa neno ambalo ulilolisema. Hadithi ni sahihi, la ghubara fihi, haina vumbi. Rawahu Tirmidhi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2502. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5140. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, limadha asbahat kathirun min majalisina, kwa nini imekuwa kwa wingi vikao vyetu, bezi zetu, maskani zetu, majazara tunharu fihi riqabul muslimin, ni slota ama kichinjio cha kukata shingo za Waislamu. Watuslahu juluduhum, na zinachunwa ngozi zao ama zinatolewa ngozi zao. Watuqata'u luhumuhum, na zinakatwa nyama zao. Kwa nini leo vikao vyetu kila tunapokaa hali ni kama hii? Limadha asbahat alghiba, kwa nini imekuwa huku kusengenya? Fakihata almajalisi, ndiyo matunda ya bezi zetu, ndiyo matunda ya vikao vyetu. Ni sawasawa na mtu ambaye anayekuja na kapu ya matunda akaanza kuwapa wale waliokaa kwenye vikao matunda kama yale. Kwa nini leo kusengenya kumekuwa kama mfano wa matunda haya?
Fa aina arrahmatu wal ihsanu baina alahibati wal ikhwan, iko wapi huruma na ihsan na wema juu ya ndugu zetu Waislamu? Haujihisi vibaya unapokaa na kumzungumza Muislamu mwenzako? Haujihisi vibaya unapomzungumza ndugu yako katika iman? Haujihisi vibaya? Isma ila wasiyati habibika sallallahu alayhi wasallam, ebu sikiliza wasia wa kipenzi chako ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi a'dhami maqamin, akiwa amesimama sehemu tukufu, fil baladi lharami, katika mji ambao ni mtukufu, fil yaumi lharami, katika siku ambayo ni tukufu, amama akthari min mi'ati alfin, akiwa yupo mbele ya mamia ya maelfu ya watu, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala fi khutbatihi yawma an-nahri, alisema katika hutuba yake siku ya kuchinja. Hii ilikuwa ni katika mwezi wa Dhulhijja. Fa inna dima'akum, hakika ya damu zenu Waislamu, wa amwalakum, na hakika mali zenu, wa a'radakum, na hakika ya heshima zenu, alaikum haramun, juu yenu ni haramu. Yani Muislamu kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni haramu kuimwaga damu ya ndugu yake Muislamu, ni haramu kuichukua mali ya ndugu yake Muislamu, ni haramu kutoa aibu ya ndugu zake Waislamu. Kahurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa haramu kwenye siku yenu ya leo hii. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu wa Makka. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu wa Dhulhijja. Faaadaha mirara, Mtume hayo maneno ikawa anayakariri, anayarudia mara kwa mara. Thumma rafaa ra'sahu faqala, kisha Mtume akainua kichwa chake akaanza kuyasema maneno haya: hal ballaghtu, je, nimefikisha? Allahumma hal ballaghtu, ewe Mwenyezi Mungu nimefikisha. Katika riwaya ya hadithi masahaba wakamjibu Mtume, kad ballaghta, hakika umefikisha ya Rasulullah. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 6785. Sheikh Albani kaisahihisha fi Ghayati al-Marami, utaipata kwa nambari 437. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.